Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumekutana tena katika darasa letu hili fupi kuzungumzia baadhi ya mambo tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tutazungumzia katika tuliyokatazwa, tumekatazwa uchawi. Katika mambo tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu tumekatazwa uchawi, na leo insha Allah itakuwa ndio mada yetu tutakayozungumza kwa dakika hizi ambazo ziko mbele yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman. Wattaba'u, na wakafuata. Kina nani waliofuata? Mayahudi. Wattaba'u, na walifuata Mayahudi, ma tatlu shayatinu, kile kinachozungumzwa na mashetani, ala mulki Suleiman, juu ya ufalme wa Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Wama kafara Suleimanu, na kukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Wama, na kile ambacho unzila, kimeteremshwa, ala almalakaini, juu ya malaika wawili, bibabila, hapo Babil, Haruta wa Marut, Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin, na hawamfundishi mtu yoyote, hata yakula, mpaka waseme, innama, hakika si jambo jingine, nahnu fitnatun, sisi ni fitna, fala takfur, usikufuru. Fayataallamuna, wanajifundisha, minhuma, kutoka kwa hao wawili, mambo ambayo yufarriquna bihi, wanafarikisha kwa mambo hayo, baina almar'i wa zawjihi, kati ya mtu na mkewe. Wama hum, na hawakuwa wao, bidharina bihi, ni wenye kumdhuru kwa jambo hilo, min ahadin, yoyote, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wayataallamuna, na wanajifundisha, ma yadhuruhum, kinachowadhuru wao, wala yanfauhum, wala hakiwanufaishi wao. Walaqad alimu, na hakika wallahi wamejua, laman ishtarahu, yoyote mwenye kununua uchawi, ma lahu fil akhirati, hana yeye akhera, min khalaqin, fungu lolote. Wala bisa ma sharau bihi, na ni uovu ulioje wa kile ambacho wamenunua kwacho.
Anfusahum, wameuza kwacho, anfusahum, nafsi zao, lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wanajua. Suratul Baqara aya 102. Ndugu zangu, katika aya hii tutasimama baadhi ya sehemu. Sehemu ya kwanza tutakayosimama nayo, kwa nini Mayahudi wanaamini kuwa Nabii Suleiman ndiye chimbuko la uchawi? Kwa nini? Ilikuwaje kuwaje mpaka wakaamini Mayahudi kuwa Nabii Suleiman ni chimbuko la uchawi? Katika mambo tutakayoyazungumza, Haruta na Maruta ni nani waliotajwa katika hii aya, na ilikuwaje ikawa Haruta na Marut ndio wanaowafundisha watu uchawi kule Babi? Katika tutakayoyazungumza kwenye maaya hii ni kuzungumza ubaya wa uchawi, na je, mtu afaa kujifundisha uchawi au hafai kujifundisha uchawi? Katika tutakayoyazungumza katika masala haya, uchawi ni kweli uko au uchawi ni mawazo? Kwa sababu ukisoma katika vitabu kuna wanaosema uchawi ni mawazo tu. Ukiwa na mawazo kuwa wewe umerogwa, utajihisi kuwa umerogwa kweli, na ukiwa na mawazo kuwa hukurogwa kweli, utajihisi hukurogwa. Sasa tutaka tuangalie uchawi ni mawazo au uchawi ni hakika. Haya na mambo mengine ndiyo tutakayoyazungumza katika aya hii. Wattabau, walifuata Mayahudi, ma, kile ambacho tatlu shayatinu, wanakizungumza mashetani, ala mulki Suleiman, juu ya ufalme wa Suleiman. Itikadi ya Mayahudi ni kuwa Nabii Suleiman alayhi salam aliwaongoza watu kupitia uchawi. Twasoma sisi katika Qur'ani kuwa Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimdhalilishia, yeni upepo ulikuwa ukimsikiza Nabii Suleiman, wanyama walikuwa wakimsikiza Nabii Suleiman, binadamu walikuwa wakimsikiza Nabii Suleiman, majini walikuwa wakimsikiza Nabii Suleiman. Mayahudi hawaamini kuwa mtu mmoja aweza akasikizwa na viumbe vyote hivi, ila ni lazima huyo mtu asili yake alikuwa akiwapeleka hawa watu kupitia uchawi. Hii ndiyo itikadi ya Mayahudi. Mtakumbuka ndugu zangu, katika darasa za nyuma hapa nikizungumza katika hii Ramadhani, niliwaambia kuwa zamani majini walikuwa wakipanda mpaka mbinguni wakisikiliza maneno. Tulizungumza wakati wa nyuma kuwa zamani majini walikuwa wakipanda, huyo ni jini, juu yake kuna jini, juu yake kuna jini, juu yake kuna jini, mpaka majini hufika mbinguni. Kisha yule jini aliyoko juu, Mwenyezi Mungu akitoa amri, akiamrisha mala Jibrili kule huambia walioko wingu wa saba, walioko wingu wa saba huambia walioko wingu wa sita, malaika huambiana mpaka wingu wa kwanza. Wale wa wingu wa kwanza wakati waambiwa, wale majini walioko karibu na mbingu husikia yale maneno, huyachukua yale maneno wakashuka nayo. Yule jini wa juu akampa wa chini, wa chini akampa, mpaka yule wa chini kabisa akampelekea yule mganga, yule kuhani wao ambaye ndiye jiganga lao. Sasa yule bwana ukienda kwake atakueleza mambo ambayo wewe huyajui, kumbe ni mambo yamenakilishwa kutoka kwa majini, na huzidisha hupunguza, kwa sababu yale maneno huyo ameambiwa, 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 mpaka yule wa jini wa chini akija na yeye huongeza yake na akapunguza. Haya maneno nakumbuka tuliyazungumza. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipoona kuwa mambo ya majini kwenda mbinguni yamezidi na mambo ya makuhani yamezidi, wanaopokea hayo maneno, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam aliwazungukia wale waganga wakati ule, wale makuhani wote, akawapokonya yale makaratasi yao ya uganga uganga na uchawi uchawi. Nabii Suleiman katika kile kiti chake anachoketi akaamrisha kukachimbwa chini ya kiti, yale makaratasi yakazikwa. Kwa hivyo kipindi Nabii Suleiman alayhi salam yuko hai, haya mambo yalikatika kabisa, ikawa hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna chochote, kwa sababu watu wote walikuwa wakimwogopa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimpa nguvu, alikuwa yuweza kumchukua jini akamtia katika chupa akamfungia, kisha akamrusha baharini. Sasa majini walikuwa wakiogopa. Nabii Suleiman alipokufa, na mwajua kuwa Nabii Suleiman alikufa ikiwa ametegemea fimbo yake. Aliwaamrisha majini kawa wajenga jumba fulani, kisha Nabii Suleiman akawa ametegemea fimbo yake, awaangalia wale majini wakifanya kazi. Nabii Suleiman akafa hali ya kuwa yuwaangalia hivi, macho ameyatoa na ametegemea ile fimbo. Wale majini wakawa waenda mbio na kazi, wakiamini kuwa Nabii Suleiman awaangalia, kumbe Nabii Suleiman amekufa zamani. Walijuaje kuwa Nabii Suleiman amekufa? Ni kwa sababu mchwa waliila ile bakora Nabii Suleiman aliyoitegemea, ilipoliwa ndio Nabii Suleiman akaanguka, wakajua kwamba Nabii Suleiman kumbe amekufa kitambo. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Ibilisi akaanza kuwazungukia wale Mayahudi kuambia, mwajua kwa nini Suleiman aliweza kuwatawali? Wale Mayahudi wakawambia hatujui. Ibilisi akawambia chimbueni chini ya kiti chake. Walipochimbua chini ya kiti wakapata zile karatasi za uchawi. Sasa wakasema Nabii Suleiman hakutushinda na hakututawali ila kupitia kwa huu uchawi. Watu wakauandika, uchawi ukaendelea. Hii ndio sababu ya Nabii Suleiman kunasibishwa na uchawi. Je, ni kweli alikuwa mchawi? Hapana, hakuwa mchawi. Nabii Suleiman alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, nipe ufalme ambao hutampa mtu yoyote baada yangu. Katika suratu Swad, someni, shukran jazakumullah. Katika suratu Swad someni, mtakwenda kuziona. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Suleiman, wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao hutompa mtu mwingine baada yangu. Mwenyezi Mungu asema, fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab. Mwenyezi Mungu akamdhalilishia upepo. Nabii Suleiman akimwambia upepo, nenda upande huu, upepo utaenda, nenda upande huu, sitaki upepo hivi sasa, upepo hauvumi. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Mwenyezi Mungu akamdhalilishia majini. Majini wengine ni mafundi wa kujenga, majini wengine wa kupiga mbizi baharini, wakimletea Nabii Suleimani lulu. Wa akharina muqarranina fil asfal, na kuna malaika wengine Nabii walimkosea Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akawafunga katika minyororo. Hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuamini kuwa Nabii Suleiman utawala wake ulisababishwa na uchawi. Hapana, sisi tuamini kwamba ni utawala Mwenyezi Mungu alimpa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini usiku akaswali, kisha ilipofika alfajiri akawaambia maswahaba, jana wakati na swali sheitani alikuja akataka kuniharibia swala yangu, nikamshika nikamzuia, nikataka kumpiga makamba ili hivi asubuhi mkija mumuone. Mtume Muhammad azungumza, nimetaka kumfunga makamba Leo asubuhi mkija mumuone shetani yule nimemfunga makamba, lakini nimeikumbuka dua ya Nabii Suleiman, ndugu yangu Nabii Suleiman, yeye ndiye aliyeomba awe na utawala mpaka juu ya majini, nikamwachilia yule jini akaenda. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio sababu ya kwanza kwa nini malaika, kwa nini Mayahudi wamnasibishia Nabii Suleiman uchawi na Nabii Suleiman hakuwa mchawi. Mwenyezi Mungu asema walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio waliokufuru. Hii kipande hichi walakinna shayatina kafaru ni dalili ulamai wameitoa kuwa mchawi ni kafiri. Ni dalili ulamai wamefanya istinbat kuwa mtu akiwa mchawi mtu huyo ni kafiri. Ili mtu arudi katika Uislamu ni lazima auache uchawi. Mwenyezi Mungu asema walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, na kile kilichoteremshwa juu ya malaika wawili bibabila Haruta wa Marut. Babil ni maeneo ya Iraqi. Haruta na Marut, kuna hikaya nyingi kuhusu Haruta na Marut, hikaya nyingi katika vitabu. Hikaya nyingine ni katika Israiliyat. Israiliyat ni katika zile story zikizungumzwa za Bani Israili, lakini haya ninayoyazungumza yameelezwa katika vitabu vyote vya tafsiri. Kila kitabu wewe fungua, sikwambii kitabu gani, wewe shika kitabu chochote tafsiri, haya ninayoyazungumza utayaona. Ukitaka Ibn Kathir, ukitaka Qurtubi, ukitaka At-Tahrir wa Tanwir, zote angalia. Wanasema Mwenyezi Mungu alipoumba malaika na akatuumba sisi binadamu, malaika walikuwa wakishangaa, mbona binadamu wamuasi Mwenyezi Mungu? Malaika wakawa wamlaumu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi twakuabudu, twakusabihi, imekuwaje umemuumba mwanadamu ya kuasi? Mwenyezi Mungu akawaambia malaika kuwa hawa viumbe mimi nimewatia matamanio. Hawa viumbe wana matamanio ya kula, wana matamanio ya kunywa, hawa viumbe wana matamanio ya kuvaa, hawa viumbe wana matamanio ya wanawake, wanawake wana matamanio ya wanaume. Yale matamanio ndiyo yanayowapelekea wakanikosea. Nyinyi malaika sikuwapa matamanio, ndiyo maana mushika ibada mmenyooka hivi, hakuna anayeteleza. Vitabu vyasema malaika walipozidi kumwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, nitoleeni wawili katika nyinyi malaika munaowaamini kwa ibada, na kwamba hawa hawana, yani wamenyooka katika ibada. Wale malaika wakachagua Haruta na Marut. Mwenyezi Mungu hawa malaika wawili akawatia matamanio ambayo ametutia sisi binadamu. Hawa malaika Mwenyezi Mungu akawapa kazi. Kazi yao hushuka ardhini asubuhi. Hapa ardhini wakija, wana sehemu maalumu, wao ndio wenye kuhukumu watu, huwahukumu watu na kesi zao mpaka jioni. Jioni hawa malaika walikuwa wana ile ismullahi al-azam, wana lile jina la Mwenyezi Mungu kubwa, jina ambalo kwamba ukilitaja kila kitu kitakuwa. Ikifika jioni wakilitaja ismullahi al-azam, wakipanda mpaka mbinguni wakichanganyika na malaika. Haya yameelezwa ndani ya vitabu. Kule mbinguni kuna nyota inaitwa Zuhra. Hii nyota Zuhra hii yasemekana, wallahu aalam, kwa Mwenyezi Mungu aliifanya ikawa ni mwanamke. Wengine wasema si nyota, ni kwamba hapa duniani kulikuwa kuna mwanamke aitwa Zuhra. Huyo mwanamke Zuhra akaja na kesi kwa nani? Kwa Haruta Na Marut. Akaja na kesi yake kwa hawa watu wawili, mume wangu amenifanyia kadhaa kadhaa kadhaa. Alikuwa ni mwanamke mzuri daraja ya mwisho. Sasa vitabu vyasema kwamba hawa Haruta na Marut walipomuona yule Zuhra, yale matamanio waliotiwa na wao yakawapelekea kumtamani nani? Kumtamani Zuhra, wakataka kulala na yeye. Zuhra akawaambia, ili mimi nikubali kulala na nyinyi, lazima munambie ni kitu gani jioni mwakitamka mkapanda mbinguni. Wale kwa sababu sasa wamtaka yule mwanamke, wakaropoka wakamwambia Zuhra. Sasa yasemekana Zuhra alipotamka lile neno, yeye akapanda akawa nyota. Wale Haruta na Marut lile neno wakalisahau, wakabakia ardhini. Nimewambiaje ndugu zangu? Nawaambia hizi katika Israiliyat, si nimetangulia kusema hivyo, yeye katika zile ngano za Bani Israila, Bani Israila. Na Mtume asema hadithu an Bani Israila wala haraj, wazungumzieni Bani Israila wala hakuna shida yoyote. Sasa ni kweli si kweli, lakini inavyosemekana ni kwamba Haruta na Marut wamefungiwa kule Babil, wamefungwa miguu juu kichwa chini, waadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yao itakoma siku ya Kiyama. Sasa yasemekana, wallahu a'lam, ni kuwa mashetani huwafundisha watu uchawi na huwafundisha watu kile ambacho wameteremshiwa Haruta na Marut kule Babil. Na kwenye mambo ya Haruta na Marut kuna maneno mengi. Miaka ya nyuma, karibu miaka 10 iliyopita, kuna kipindi nilikuwa na hamu na haya masala, basi nimeona mambo mengi, sijui watu wamekwenda wakaona ikawa hivi ikawa vile, lakini yote hayana dharura. Kitu muhimu ni kujua kwamba haya tuyazungumzayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, huu ndio uchawi. Uchawi ni mojawapo ya madhambi makubwa yenye kumuangamiza mtu. Mtu akiwa mchawi ameangamia fi dunya wal akhirah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume alipoulizwa, Mtume alisema ijtanibu sab'a almubiqat, yaepukeni madhambi saba yanayomwangamiza mtu. Dhambi la kwanza Mtume akasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi la pili Mtume akasema as-sihr, uchawi. Kisha mengine akafuatia. Uchawi ndugu zangu watukufu Waislamu ni katika hayo madhambi ambayo tuyazungumza, na ndiyo ndugu zangu, wanazuoni wote na maswahaba wote, ukisoma katika Allahumma salli wa sallim alayhi, ukisoma katika Rawai'ul Bayan ya Sheikh Muhammad Ali Swabuni, wakati akizungumza uchawi asema wamekubaliana maswahaba wote wa Mtume na wamekubaliana wanazuoni wote kuwa mchawi hukumu yake ni kuuliwa. Mtu akijulikana ni mchawi ni auliwe tu. Wametofautiana tumuue vipi, hilo wametofautiana. Wengine wasema tumpigeni mawe, wengine wasema tumchimbieni, wengine wasema tupande naye juu ya nyumba ya ghorofa tumwachilie aanguke mpaka chini. Walichotofautiana wanazuoni, twamuua vipi mchawi? Lakini wanazuoni wote wamekubaliana kuwa mchawi hadi yake na adhabu yake ni kuuliwa. Na ndiyo maana ndugu zangu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiwaua wachawi. Wakati wa Alwalid ibn Uqba, mmoja katika makhalifa, Alwalid ibn Uqba, katika utawala wake alikuja bwana ambaye alichukua upanga, ni mchawi yeye, akawa huchukua upanga hujifanya yajichinja, maona damu yatoka, ghafla mtaona pandudu sawa sawa vile vile, atajifanya yajipasua tumbo, mwaona mpaka tumbo zile, ghafla pale mahali pameomana vile vile. Wakati akifanyika hayo, kuna sahaba wa Mtume Jundub ibn Junada, Alipita akamuona, akamwangalia Jundub ibn Junada, akaenda akampokonya ule upanga, akamkata kweli na akamuua. Kisha baada ya kumuua akasema, akaisoma ile aya, afatatuna sihra wa antum tubsirun. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika khilafa yake alipokuwa khalifa, aliandika barua haswa kwenda katika miji mbalimbali. Barua yasema, uktulu kulla sahirin wa sahira, muweni mchawi yoyote mwanamume na mchawi yoyote mwanamke muweni. Kukauliwa wachawi watatu. Mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kurogwa na kijakazi chake. Alipomuuliza yule kijakazi akamwambia, kweli nimekuroga, akamuua. Ndugu zangu, riwayati ziko wazi kuwa mchawi haddi yake ni kama alivyosema Mtume, haddu sahiri darbatun bisayf, haddi ya mchawi ni kukatwa kichwa tu. Ndugu zangu, uchawi uko au ni story? Uchawi uko, uchawi ni hakika, ingawaje ndugu zangu, kuna wakati mwingine mtu hufika mahali akawa kama mgonjwa. Mimi si washauri ndugu zangu kwamba wewe mawazo yako yawe kwenye uchawi tu, kila kitu mimi nimerogwa, nimerogwa, mimi nimehusudiwa, nimehusudiwa. Usijenge sana fikra hizi, kwa sababu ukijenga hizi fikra utakuwa na uadui na watu wengi. Jenga fikra kwamba likupatalo limeandikwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, kwamba linipate. Lakini mwanadamu lazima ajue kwamba uchawi uko na uchawi una hakika, na miongoni mwa waliorogwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Madina, akaja akapitiwa na kipindi Mtume akafanya kama wasiwasi. Yani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aweza akapitiwa na mawazo kuwa amemuingilia mkewe na bado hajamuingilia mke. Yani Mtume aweza akaingia nyumbani akamwambia mkewe, niekee maji nioge janaba. Mke akamuuliza, haya janaba la kutoka wapi? Mtume akamwambia, basi ilikuwa tumestarehe mimi naye. Mke akamwambia, tumestarehe sana ngapi? Huu ndio wasiwasi aliyokuwa nao Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Wasiwasi huu haukuingia kwenye wahi kabisa. Mtume siku moja amelala, ghafla akajiliwa na watu wawili, mmoja akasimama kichwani, mmoja akasimama miguuni. Yule wa kichwani akamuuliza wa miguuni, ma balu rajuli, ana nini huyu mtu? Yule mwingine akamwambia matbubun, huyu amerogwa. Yule akamuuliza man tabbahu, aliyemroga nani? Akamwambia Labid ibn al-A'sam. Akamuuliza wa kaifa tabbahu, amemroga vipi? Yule mwingine akamwambia amechukua nywele zake na kile kichana cha Mtume. Tunajua kwamba ukichana nywele wakati mwingine hubakia katika shanuo. Sasa katika nyumba ya Mtume kulikuwa na kijana mdogo wa Kiyahudi akimtumikia Mtume, kijana mdogo tu. Labid ibn al-A'sam alimtumia huyu kijana, huyu kijana akachukua shanuo la Mtume, kuna vinyele vinyele vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachukua akenda akachanganya na vitu vingine akavifunga katika kitambara, na ndani kuna uzi una mafundo saba. Kisha akavichukua vile vitu akaenda kwenye kisima akavitia kule chini, akaviwekea jiwe. Ule uchawi ukawa umempata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale malaika wawili katika kuulizana, mmoja akamwambia amemroga vipi? Yule akamwambia amemroga kadhaa kadhaa, akamweleza hivi ambacho tumezungumza. Yule mmoja akamuuliza huo uchawi uko wapi? Yule mwingine akamwambia huo uchawi uko kisima cha bani fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akashtuka, akawaita masahaba watatu, ikiwa mmoja wapo ni Sayyidina Ali, akawaambia nendeni kisima cha kina fulani, mushuke kule chini, Mtaona jiwe liinueni, mtakachokiona mniletee. Wale wakenda wakashuka chini, wakapata kile kitambara kimefungwa fungwa. Kilipokuja kile kitambara, Mtume akifungua, ndani kuna shanuo lake, kuna nywele zake na kuna uzi na vitu vingine vichafu vichafu ambavyo vimechanganywa. Wakati Mtume Muhammad yuwaviangalia, Jibril akateremka na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akamwambia Mtume zisome. Ikawa Mtume kila akisoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kuna fundo moja lafunguka katika ule uzi, yakafunguka mpaka mafundo saba yote yakamalizika. Mtume mzima yuwatembea, si mgonjwa, hana chochote, hana wasiwasi. Kwa hivyo ndugu zangu, wanazuoni wasema kupitia kwa hadithi hizi na kupitia kwa aya mbalimbali imethibitisha ya kwamba uchawi si story, wala uchawi si ngano, wala uchawi si mawazo. Uchawi uko, na mtu akikuroga akakupata vizuri atakudhuru, atakuharibia maisha. Na miongoni mwa dalili za kwamba uchawi uko, angalia Qur'ani yasemaje? Qur'ani yasema katika hii aya ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu asema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Katika uchawi kuna uchawi wa kumtenganisha mume na mke. Kumtenganisha mume na mke si mawazo. Mke akiulizwa yuwampenda mume, mume akiulizwa yuwampenda mke, wakiulizwa mmeachana kwa sababu gani, hakuna sababu ya maana hata moja watakayoitaja. Ni chumvi tu ilizidi, akanipiga kofi, nikaamua kuchukua nguo zangu na vitu vyangu nikarudi kwetu, khalas. Kumbe hawa watu wawili kuna uchawi katikati yao, wamefanya nini? Wamezunguka, na ndiyo maana wakatalikiana. Kwa hivyo ndugu zangu, uchawi uko. Kitu muhimu ambacho najihusia mimi na kuwahusia ndugu zangu, miili yetu tusiiacheni wazi. Alwiqayatu aula min alilaj, kujikinga ni bora kuliko kujitibu. Usingojee ukapatikana ndiyo ukaanza kwenda mbio kutafuta matibabu. Ndugu zangu, maradhi yakiingia huingia haraka, kutoka hutoka polepole. Na sisi twasema, itikadi yangu mimi nasema ni afadhali wakati mwingine mtu afe kuliko kuugua maradhi ambayo yatampelekea katika shirki. Afadhali muondoke duniani tu kuliko ugue maradhi mpaka ifike mahali umepanda hospitali hakuna matibabu, umeambiwa sijui kuna nani, kuna karumanzera fulani, kuna mganga fulani, kuna umekwenda hakuna. Sasa umefika mahali waingia katika shirki. Na ndugu zangu, wakati mwingine lazima tuelewe, huwezi ukayajua matatizo mpaka yakupate. Huwezi ukayajua matatizo mpaka yakupate. Wakati mwingine utamwona mtu ameketi kama hapa nilipoketi mimi, mwenyewe mwanisikiliza, shirki, ukafiri, wachinja kuku rangi ya bluu. Ni kweli ni makosa, lakini yule anayekwenda, yule anayekubali mpaka kufanyiwa, yule anayekubali mpaka kuchinja kuku wa rangi ya bluu ni kwa sababu dharubu yuwajua zile anazozisikia yeye. Kwa hivyo zile dharubu humfikia mahali mtu akasema nitaleta istighfari baadaye. Tatizo letu ni moja tu, miili yetu ndugu zangu iko wazi, miili yetu iko wazi. Niulize hapa, ni nani aliposwali alfajiri leo alileta uradi? Uradi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Aliyesoma ayatul kursi, aliyesoma hizi muawidhataini, aliyesoma zile Allahu mpaka zile adhiya za mtume zile, ni nani aliposwali alfajiri alizifanya hizi? Hakuna. Sote tuliposwali na Ramadhani ni mwezi wa usingizi, Tulirudi tukaupiga tena mpaka saa 3 saa 4 ndio gea ya kwanza tukaamka. Na tulipoamka tumesoma? La, tumeshughulika na maisha mpaka hivi magharibi, ndio tumekuja tena tukaswali magharibi, tukafuturu, twaswali ishai hapa tukimaliza, wale watakao swali tarawih wengine tutatoka. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa mwili wako umeuacha wazi, huna dua yoyote unayomuomba Mwenyezi Mungu akulinde, uchawi kwa nini usikupate? Kwa nini macho ya hasad mtu akikuangalia asikupate? Kwa nini mtu akikudhamiria mabaya asikupate? Kwa sababu wewe mwili wako umeuacha wazi, huna chochote cha kujikinga mwili wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna dharura ya kwenda kuchukua hirizi ukaifunga kiunoni, hirizi kazi yake. Huna dharura sio kuvaa vidude gani kwenye mkono, mtu akikuuliza kwamba ni kinga za kukinga nini? Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuletea nyuradi ambazo kwamba lau utazishika, ndugu yangu Muislamu, wallahi mtu akikuroga uchawi utamrejelea mwenyewe. Shika zile nyuradi za Mtume Muhammad alizokuja nazo, kisha kitokee mtu hapa kwetu Bamburi kichawi kichawi ajaribu kurusha kombora, ikiwa yeye kombora lake ni la Muisraeli, lako litakuwa ni la Muirani. Akitahamaki umempiga yeye kombora, ule uchawi umemrudia yeye, umemdhuru yeye. Lakini mwili ukiuacha wazi, basi tarajia katika mwili wako chochote kitaingia. Kwa ndugu zangu, nasaha kubwa, tushikeni nyuradi, tushikeni nyuradi, tushikeni nyuradi. Nendeni madukani, vitabu vimejaa tele, vitabu vimeandikwa kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa vitabu kwa Kiarabu, ile lugha uijua wewe. Nenda kule dukani, yale maduka ya vitabu, mwambie mtu nipe Hisnul Muslim. Nenda dukani mwambie mtu nipe Alwirdul Latif, nyuradi hizi. Kisha jipangie wewe mwenyewe, asubuhi una nyuradi zako wasoma, na baada al-maghrib una nyuradi zako wasoma. Zile nyuradi, vile vitabu vya uradi sisi twavijua. Zile nyuradi ukizisoma humalizi robo saa, yani baada al-fajri zile nyuradi hizi ambazo zinawatajia mimi, lau utazihifadhi uzisome, wallahi ni robo saa tu ushamaliza, umekwenda ukalala. Ikiwa ni baada al-maghrib ni robo saa tu au dakika 12 ushamaliza, umekwenda waangalia shughuli zako. Usiuache mwili wako wazi kwa sababu una kazi nyingi, huna nafasi ya dakika 15 au dakika 12, 10 za kujilinda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtanisamehe, naona kama leo nimechukua muda mrefu kidogo, lakini niliona haya ni muhimu tuzungumziane kwa sababu tuweze kuihifadhi mili yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atuhifadhi na matatizo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na macho ya hasad. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uchawi. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.